Angalia mimi Hakuna Messi, hakuna nani, ni mimi. Hakuna chochote kwenye mkoa wa Dar es Salaam au nchi nzima, hata waliokuwepo Ulaya nani nani, hakuna, ni mimi naangaliwa babu, sababu napendwa. Angalia Ulaya nzima watu wametaaruki, kina Chimmakeke, dada zangu wote wa Ulaya wananipenda babu yao. Chimmakeke ujue mwanangu muuni kaaso katoka tulikotokea sisi, kwa hiyo lazima apinge hivyo vitu. Kwa hiyo Issa ni mmoja ambaye, ngoja nikwambieni, kumbukeni, unaomuonyesha njia ndo anakuaga adui yako. Siku zote unaomuonyesha njia ndo anakuaga adui yako wa kwanza ili akuzuru. Kwa hiyo Issa anafurahia mimi nipate galika ili apate kuhadisia auze magari yake. Na mimi galika alinikuti. Mimi nina mwanamke mmoja, kumbukeni babu yenu. Mwaka 30 Bi Aisha. Yeye ana wanawake wanne. Kuna wa Facebook, kuna wale wanaongopea watoto wa chuo, kuna wale Waarabu wanaokutana nao kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hapo angalieni nani ana tatizo. Sijui umenielewa eh? Tusiongee sana hapa, tuko kwenye mambo ya malazi. Na wengi walimsema wenye heshima zao, wewe Doto ana majanga. Si majanga, kasingiziwa matatizo kwenye dunia, unakuwaje unafurahia? Ndio jana anapiga piga simu na dokta wake wa uongo. Ni mtu mjinga, tukimtaja kama tunampeleka mjini.
Kwenye listi ya watu unaoenda kuwachukulia hatua, Issa Mwijaku ni moja ya watu ambao wako kwenye orodha yako.
Wote wapo hao. ISSA Tambuu atanilipa hela nyingi tu, kwa sababu huwezi kunisingizia maradhi. Huyo ndio usiseme, gorofa lake naenda kulala mimi. Walai nakwambia anatandika mkeka, yani siwezi kuongea mengi.
Na Mwijaku.
Mpeleka mahakamani namfunga. Hawezi, I mean, hana kizuizi.
Utamwomba shilingi ngapi kama
Yule nachukua paka miswaki. Sina cha kumuomba, nabeba kila kitu. Si unajua na sheria wakishavumbua vitu tayari akishakutwa na hatia. Yaani nabeba mikeka, miswaki, kila kitu. Yaani asiondoke na chochote, barubu aache za chooni, yale maua, wale mbwa wake wale wote. Yaani nabeba kila kitu, yale magari yake.
Okay, Doto.
Yaani mpaka nguo simruhusu kuondoka. Sheria inasema hivyo. Yaani aondoke, siwezi kuongea sana.
Okay. Sawa Doto, mimi najua.
Kichwa mviringo kazi unayo, unanilipa hela nyingi, nyumba unaiacha nalala mimi babu.
Okay, Doto, mimi najua unafanya kazi na makampuni mengi. Kulingana na hichi kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, hakuna kampuni yote ambayo labda imekuletea shida au wapambe wako wale?
Hakuna shida. Labda nikwambie, ukiona kampuni imekuletea shida, hawa wanafiki hawajakuwa naye pamoja. Wengi wanaona ni jambo la kawaida. Kama watu wanabezwa vikubwa, itakuwa mimi kubezwa malazi? Why? You know. I make sense, I need you.
Kwa watu wako wa karibu ni Issa tu peke yake na wanakubeza.
Yule tu yule. Oya, nikwambie kitu, wewe mwanahabari, siku zote msaidie mtu maisha, baadaye anakuwa adui yako. Kumbukeni hilo neno. Mnakumbuka Issa mlikuwa mumjui nyinyi. Issa haonekani kwenye mitandao ya kijamii, lakini mimi kumchukua, kumtoa kule Tegeta kwenye kuuza majeneza, sawa ni biashara tukatai. Kwa hiyo lazima awe na chuki. Unajua mimi ni mtu mkubwa kushinda yeye. Mimi naangaliwa sana na jamii. Sababu mimi nimenyooka, sijasoma, naongea vitu vya ukweli. Sipindishi. Ndio maana mimi kwa jina langu kwa mtu mwingine sasa angekuwa na mabausa wamenizunguka. Lakini mimi natembea peke yangu. Hata nyie mnapenda, mnaona babu mbona kajiachia? Babu mbona hana mambo ya show off? Na ndio ninavyopendwa na watu kwa sababu mimi sifeki maisha. Sijui mimi nilio najikubali. Sio unaona sasa miguu ina vumbi, ndala, kanzu langu lina mchuzi wa maharage. Mwingine hivi angejiandaa lipstick, mwanamume angepaka paka wanja. Wapo wasanii wanapaka wanja kwenye ma interview, malipstick yale kama ya mjukuu wangu. Lakini babu angeni hivyo kauka, mzalamu. Nimekunywa miogo na chai sasa hivi na vidagadagaa nini, tawile.
Okay, Doto.
Tumeona pia mbunge Baba Levo ameshow love kubwa sana kwako.
Ngoja nikwambie, ni kitu cha jamii. Kwa hiyo napendwa na wengi na waheshimiwa. Kaona kwa nini unaninadi kitu cha hatari? Kama mimi eti niambiwe Mwijaku katokana na kitu hichi afu mimi na kinadi. Tunanadi ni pale kwenye ujinga. Lakini kuna vitu muhimu unaviacha. Au mimi siwezi kuona Mwijaku kafumaniwa nikapiga kelele. Havitakiwi vile. Pale unampa adui attention. Tutamwombea dua tu yaishe basi. Lakini jambo hili
kwenye zile zile tuhuma ulizopewa? Shadi alizungumzia tuhuma mbili. Ya kwanza ilikuwa hiyo ya maradhi, lakini cha pili akasema wewe unapita sana na watoto, yaani bebes wengi
Mabinti.
Mabinti bila kuwaambia.
sana, wanawake wengi. Hili pia ni kweli kwamba wewe unapenda sana watoto wa kike?
ngoja nikwambieni, siku zote inapotokea kitu vingi, kila adui ndo atapatia chance. Nadhani mnaona hata wanaume wenzangu kwenye mitandao anaongea vitu ambavyo anatakiwa aongee mtoto wa kike. Kama ana akili akionyesha ndo utajua huyu kweli jamii nyingine.
Majibu utaposti saa ngapi?
Baada ya interview hii ndio muda majibu wewe.
Majibu utaposti saa ngapi?
Muda si mchache sasa hivi naenda hospitali, nitajirekodi nikiwa live na nitaposti majibu na habari, na kuombeni muyasubirie, muyarushe kwenye mitandao ya kijamii, jamii ya kiki.
Okay.
Kama huyu mtu ni muongo na wasimwamini tena, ni adui kwenye nchi yetu, ni jasusi.
Okay. Okay, Doto.
Na sie mimi, hata mwingine anaweza akamjirekodi anasema mwenye bleach ana malazi, mwenye kujichora tattoo. Wasomi wangapi wana matatu? Kwa hiyo wasomi wana malazi?
Kwa hiyo Talanka hapo na malazi.
Kajichora haya, wewe mwanahabari umejichora, mnaona? Kwa sababu yule mtu Fudenke anaongea ujinga ndio mumwamini yule malazi yake amekuja.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chapchap.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Lakini leo kuna sehemu matumaini yanakutana na suluhisho.
Kwa nini unahangaika? Njoo Wezesha Mzawa Microfinance. Punguza stress, ongeza maendeleo.